Mara ngapi? Hutaki kunichikia, unajifanya jeuri. Leo nakwambia mara ya mwisho, kama ukinizidi nitakuua.
Nilikuwa naomba unisamehe, sitorudia tena.
Sawa, nimekusamehe. Inuka uende.
Bonge, nataka nikwambie kitu. Ulinzi wa msitu huu pamoja na kijiji chake, usalama wao upo mikononi kwetu. Hivyo basi hakuna kufanya ujinga wowote. Tunahitaji tuwalinde. Nadhani umenielewa. Maila, ni wapi ulipotoka?
Kuna binti ameingia msituni, hivyo basi nimeenda kumfukuza, maana alikuwa wanakata msitu, nimeshamkata mchaga.
Sawa, hakuna tatizo. Ndo nilikuwa naongea na Bonge, nampa maelekezo hayo hayo.
Sawa, tunaenda tukaondoka.
Wewe chizi, una kichaa vipi? Unakimbizwa? Umeiba? Ushaibia kuna mama ndio unakimbia, eh? Au nini? Shida nini dadangu? Shida nini? Ushanichafua sasa hivi hapa sasa hivi angalia. Unajua niko naenda wapi? Nenda kwenye furaha gani sasa hivi mimi huko? Mtu nakutana naye sasa nitamwambia nini? Kanishachafuka kama hivi ni mwaidi nakuja msafi. Vipi dada? Eh? Chizi au? Mbona hujibu chochote? Hebu toka mbele yangu kwanza hapo. Da. Wale wengine bwana, kashanichafua sasa hivi sitakuwaje? Si naponda niende, si nirudi. Ngoja niende tu. Odi. Odi. Odi hapa.
Karibu. Karibu baba.
Asante mama. Kwema hapa?
Kwema za huko?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, nimekuja bana. Mwenzangu Java nimemkuta.
Jaliva hujamkuta akatoka mara moja.
Ametoka. Ametoka. Ila naamini mazingira haya tu yupo. Kwa hiyo baadaye nikija si nitamkuta?
Atarudi.
Basi sawa, mimi nilikuja mama kuhusu jambo letu la ndoa, vipi? Linaendeleaje?
Lile lipo. Wala usiwe na wasiwasi.
Sawa mama, nimerudi kwa ajili ya jambo hilo. Na unajua mwanao ninavyompenda.
Lipo kabisa.
Ah, mama yangu basi. Uwe na siku njema, acha mimi niende. Basi.
Haya, na wewe pia.
Haya mama.
Da, si nitamwambiaje huyu mtu? Haya. Haya ni mambo ya aibu. Si nitamuelezaje? Haya, taona.
Vipi uko utokako? Umemkuta?
Hapana dada. Nimeenda sijamkuta Jaliva, ila nimemkuta mama yake ameniambia ametoka tu maeneo yale yale. Ila atarudi tu baadaye. Dadangu, na baadaye lazima nitaenda.
Kwa hiyo baadaye unaenda tena?
Ndio ipo hivyo, maana lengo la kijijini kuja hapa ni kufuata Jaliva dada. Na lazima nionane naye. Inabidi tu nikae hapa kwako dada hadi ninapona naye Jaliva.
Kwa hiyo kaka, utaendelea kubaki hapa hapa kijijini? Na vipi kuhusu kazi zako?
Kuhusu kazi dada usijali. Kule kuna vijana. Hapo vijana wangu kule wataziendeleza. Kule unajua msituni siwezi kukaa peke yangu, watu hapo wataziendeleza tu kazi zangu. Mimi lengo nililoleta hapa ni kumuoa Jaliva. Lazima nimuoe dada Jaliva. Wenyewe unajua ninavyompenda.
Kweli kupenda kubaya. Kwa hiyo hapo unabaki mpaka umuone Jaliva.
Ndio kusudi unileta kijijini. Lazima nifanikishe na niondoke. Na hiyo unajua dadangu, lazima tuoe. Au hutaki nioe mdogo wako?
Kaka. Sasa kusema usioe jamani, mimi nimesema huko kaka. Kuna mtu ambaye hapendi kuitwa wifi jamani.
Ndio hivyo dada. Kwa hiyo yani hapa inabidi tu baadaye nitoke hapa niende pale tena. Nikimkuta Jaliva tukae na mama yake tuzungumze swala la kumuoa mwanae. Hiyo ndio nileta hapo kijijini na lazima nifanikishe dadangu.
Basi sawa, karibu. Kikubwa vyumba vipo. Karibu sana.
Kwa hiyo hapa dada, ngoja mimi nikuache kidogo niende kijiweni hapo kwa wenzangu. Baadaye nitarudi.
Na uko kijiweni sasa, uende ukatulie kaka yangu. Yaani sasa hivi hapa kijijini pamechafuka. Mapolisi muda wote wanaingia. Yaani ukienda huko utulie kabisa. Mimi mambo ya makesikesi kabisa mimi siyataki.
Usijali dada yangu. Mimi najielewa. Mimi ni mtu mzima. Nenda tu kwa wanangu kadhaa niliosoma nao, niliocheza nao. Nao wao tu. Siwezi kukaa kwenye makundi makundi ya ovyo dada, usijali.
Sio unajielewa, hayo ni makundi. Yaani haijalishi unajielewa, haijalishi nini. Kuna vishawishi vingi. Kuwa makini. He.
Usijali dada yangu. Kuhusu hilo, ondoa shaka dada.
Haya.
Jeliva mwanangu, umefanya vizuri kweli kurudi. Maana yake ulivyokuwa haupo mwanangu, kulikuwa na jamaa mmoja, mtoto mmoja mvulana amekuja. Tulikuwa tunasaidiwa sana tu, kulikuwa tuna shida, lakini huyu mtoto alikuwa anatusaidia sana kwa maisha yetu kwa kijijini. Nikienda au akija anatusaidia, anatupa kila kitu. Sasa imefika wakati, ina maana anataka mchumba. Nikaona mwanangu unafaa wewe, na yule kijana ni mzuri sana, ni mpole, hana matatizo kwa huku kijijini. Na mimi nikaona bora nikufanyie mwanangu uolewe na huyo mtoto, ni mdogo tu kama we mwenyewe. Amefika wakati mpaka ametoa na mahari, na sisi mahari tushakula. Kwa hivyo mwanangu, nakuomba ukubali akuoe.
Hivi mama, bado unayo mawazo kwenye kichwa chako? Yaani bado una mawazo ya kumchagulia mwanao mchumba kweli? Eh? Mama, hizo si karne za zamani sana za kuchagulia na wachumba. Sio karne za sasa mama. Alafu mimi siwezi kukubali kuolewa na mwanaume ambaye simjui tabia zake, sijawahi kumuona. Yaani hilo haliwezekani mamangu.
Mwanangu, yaani mpaka mimi nimemchagua huyo mwanaume, ina maana nimemuona anafaa, kwa sababu ni mpole, hana matatizo yoyote. Mimi siwezi kukuingiza sehemu mbaya mwanangu. Halafu kingine, mimi mwenzio ndo nimeshaanza kuona jua, na mimi ni mtu mzima. Kwa hivyo mwanangu, siwezi kukupeleka sehemu mbaya wewe ukapotea.
Mama, mimi mjini nina maisha yangu. Sawa? Na huko huko mjini nina mchumba wangu ambaye mimi nampenda na yeye ananipenda. Na huyo ndo atakayenioa, sio huyo ambaye wewe umemchagua.
Mwanangu, hata ufanyeje itabidi akuoe. Kwa sababu nini? Mimi nishakula hela yake. Sasa itakuwaje wewe ukatae? Itakuwaje wewe ukatae? Itabidi wewe ukubali uolewe tu. Haiwezekani. Itabidi wewe tu akuoe, kwa sababu si utanitia aibu mimi huku kijijini.
Mama, mimi nilikuja hapa kijijini kwa ajili ya kukuuguza wewe. Na kwa kuwa saizi umepona, afu tena unaanza kuniletea mada za mimi kuolewa na mwanaume hapa kijijini. Mama, siwezi. Siwezi kuolewa na mwanaume hapa kijijini. Wanaume wenyewe hawa wasoko na mbele wala nyuma, asubuhi mpaka jioni wako shamba. Mimi siwezi. Kwa maisha gani hapa kijijini? Eh? Kwani uone mwanao nimekuja hapa nimependeza na nilikuwa nakuhudumia vizuri tu. Sijajua hata ni tamaa gani ilikupeleka wewe ukachukua mahali ya watu na kuitumia. Ingalikuwa mimi mwanao sijakupa hayo mamlaka. Kweli mama? Nikwambie tu kitu kimoja mamangu. Mimi sitakaa niolewe na mwanaume wa hiki kijiji. Iwe leo, iwe kesho. Siolewi. Na watu uliokula nao hiyo mahali mtaichanga muirudishe, lakini mimi siolewi.
Hii sasa ishakuwa hatari. Nimeshakula hela ya watu na binti yangu hataki kuolewa. Si nitapata aibu.
Odi. Odi.
Karibu. He, Jaliva upo?
Nipo shoga yangu, mambo?
Namshukuru Mungu mimi mzima, sijui wewe. Umenisusa. Haya za wapi?
Nipo hapa hapa kijijini, huwezi amini nina wiki moja.
Wiki?
Sema mamangu si unajua anaumwa. Hali yake haikuwa sawa kabisa, kwa hiyo nikawa nakosa hata muda wa kuja kutembelea shoga yangu.
Pole shoga yangu. Nilisikia, si unajua mimi tena harakati zangu, mambo mengi muda mchache.
Wewe hata usijali, mamangu kwa saizi anaendelea vizuri. Na ndio maana nipata hata muda wa kuja kukutembelea.
Nashukuru, tusameane. Sio tena si binadamu.
Asante. Sema nilikuwa na maongezi marefu sana na wewe. Nilikuwa naomba tuingie ndani tuongee.
Umndani shoga yangu, kuna joto balaa. Labda tungeenda kukaa pale.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa. Huyo mama yako bado ana mambo ya kizamani sana. Hizo mila zilikuwa zamani, sasa hivi anakuchagulia mwanaume wa kuelewa na wewe.
Yaani, si hata mamangu kapatwa na kitu gani? Maana hata ile wazo la kunitafutia mimi mchumba sijui kalitoa wapi.
Hapana, hii si sawa. Nikushauri kitu. Usimkubali huyo mwanaume. Achana naye. Mbona anataka kukuharibia? Mbona sasa hivi umenawiri, umependeza. Utakuja kufubaa huku wewe. Wewe unioni mimi? Kila ukija dela ndo hili hili moja. Kwani huyo mwanaume unamjua?
Yaani kifupi ni kwamba hapa katika hiki kijiji sijaona mwanaume wa kunifaa mimi. Sijui unanielewa? Yaani sijaona kabisa mwanaume wa kunifaa mimi kwa sababu kwamba mama alivyonipa hizo taarifa eti niulizie huyo mwanaume mwenyewe ni nani? Huo muda sikuwa nao kabisa.
Pole. Kama kijijini ulikuja kwa sababu ya kumuuguza mama na kashapona, fanya uende. Kuna mambo mengi wewe huku. Yaani kuna mambo ya kishirikina sana. Fanya tu uende. Wasije wakachukua nyota yako bure. Utakuja kuzeekea kijijini huku.
Yaani hapo kama ulikuwa kwenye mawazo yangu. Maana hapa nilikuwa namsikilizia leo, nitajaribu kumuaga, lakini akikataa mimi niko radhi hata nitoroke.
Ni bora utoroke kuliko kukaa huku kijijini.
Sema nashukuru sana kwa msaada wako dada yangu. Na ndio maana niliamini nikija kwako siwezi nikakosa kitu cha kufanya.
Sawa.
Maila, tumeshachelewa, hivyo tunahitajika tuweze kuikamilisha hii kazi kwa haraka sana. Naomba tukutane msituni, mpe taarifa na Bonge.